Corruption, I would like to say that I am bamboozled, I am bamfuzzled and discombobulated by the shenanigans and hullabaloo surrounding the corruption in this country.
Ladies and gents, boys and girls, Up Close today brings us to the one and only place called Mwihoko. And today we're filming with the one and only Prince of Mwihoko, Henry Desagu. You asked for him, and we were like, you know what, let's go look out for this guy and film with him up close. This is Up Close on the Weekend with Betty. I can tell you, it's a hot, hot sunny day. And as you can see, they are already shooting. They're shooting a skit there. And we'll just go and interrupt and see what's up, all right? Mwihoko, just look at that view. This is the place he's always shooting, all right? Let's go.
Mimi nimeona sura ni ya mtu wa nduthi, kwani kuna sura special ya mtu wa nduthi?
So tukienda umuone mwenye amekonga hiyo kitu anaweza.
Ngoja, kuna mrembo amekuja hapa, hata naona nikisamehewa mtu wa nduthi. Ena.
Oh.
Hi, Betty.
Hey, what's up?
Ah, karibu Mwihoko.
What's up?
Hmm?
At the Prince of Mwihoko.
Mimi ndio sasa ndio hii Mwihoko. This is my kingdom.
Look at it. Please, this is your camera.
Mhm.
Watu wamekuulizia kila saa up close.
Ah.
We want Henry Desagu.
This is him.
Na gari naona uko tu sawa.
Ai, nakwambia maisha, mimi si wale vijana wa promise future potential. Hii nitakuonyesha hapa lift nini?
Sasa mpaka umekuwa a blesser.
Ujue the difference between kubebwa na kupewa a ride. Sasa hii ndio unapewa a ride.
Hiyo give it a ride.
Eh.
Sasa wewe umekuwa blesser.
Ndio hiyo nakwambia.
Stroke sponsor sasa.
Ai, mimi by the way ni a young sponsor. Young and blessed.
Young and blessed. So here you're shooting, I can see you're shooting something, Alex.
Yes.
Salimia hii karau anatusumbua hii Mwihoko.
Au kuniambia
Tunamtafutia transfer.
Yes.
unakuja na watu wa TV.
Sikujua polisi wanakubaliwa kuhug lakini
Wewe.
Lazima ni take advantage.
Anaongeza utumishi, anaongeza utumishi.
utumishi kwa Betty.
Utumishi kwa wote.
Utumishi kwa Betty. All right, so guys, we'll let you finish up. Lakini umesema utanipeleka for a ride, you said, eh?
Nitakupeleka Mwihoko hivi. Now whatever you came with,
So Mwihoko, hebu first tell us something.
this kuja angalia kwanza matatu za Mwihoko ndio hizi sasa.
So hii gari ni kubwa tu huwezi ona, hebu
Hizi zinaitwa Mwihoko 160 Horomani.
Sasa dere Ohoromani.
Hizo ndio za kuleta watu kutoka lami kuingiza Mwihoko. Unajua Mwihoko ni ndani.
By the way, you can actually see the lami inaishia tu hapa. Mwihoko hakuna lami, you mean it? Is that it?
Mwihoko begins at the mud road. Yani when you finish the lami, hii mambo tunatetea barabara. Na umeona this is the Mwihoko kingdom, this is the promised land. Umeona hapa hivi kama Kenya kuna Canaan hapa.
Ni hapa.
Sasa hii uko the Wendani border, the other side huko ni the Githurai border. Sasa singekupeleka huko juu ya mambo na security, unaelewa.
Oh, really?
Those siku hizi security kuna vile imekuwa good kidogo.
It's better.
Karibu.
Tuacha first tumalize kazi. Ndo sasa lunch kutendaje sasa?
Lunch nitakuonyesha kachuom. Unajua saa mimi bado nitakuonyesha tu chuom, inaitwa chuom.
Kachuka? Chom.
Where we go and hide, tunakula kidogo.
Chom is like, okay, sawa, like a secret place.
Chuom is like a place you hide where people hawaoni sana what you are eating.
Like chom.
Chuom.
But okay, sawa basi. Sawa.
But this Mwihoko.
Chapo dondo hivi.
Hizo wewe unajua ulikuwa tumechocha leo atafute nyama.
Sawa basi. All right, let's go.
So, hey, mambo ni aje?
Aya, sawa, kuna mafans.
Hii ni rende ya Mwihoko. Unajua huku mimi ni the prince that was promised.
Wewe no prince. Aya, sawa, let's go.
So we finish our element, alafu nikupee lift hao watu wangu niwaachilie kidogo, nikuonyeshe Mwihoko. Na unaweza hamia hata huku.
Kabisa. And by the way, you're very smart today.
Thank you. Mimi nakuwa mse wa kitenge. Niko na tatu zinafuanana.
Kwanza driving license.
Iko
License, insurance. Oh, mbona unaweza kutetemeka?
Officer.
Eh? Hauna license?
Si tuongee mbele.
No, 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 no. Ah, kumbe unajua hata kama umegongwa.
Officer, gari ni ya kazi.
No, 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 no.
Gari ni ya kazi.
Gari ni ya kazi.
Officer, si kwanza
Ah, kumbe unanisumbua na wewe ni mfanyikazi.
officer, gari ni si tushike makosa ya kwanza ya mwenye amenigonga.
Ah, bana, ingia hapo nyuma. Ingia hapo nyuma. Ingia hapo nyuma tunaenda kwa station.
Sasa si ushike kwanza mwenye amenigonga.
Ah, bana, we ingia hapo nyuma, tuende kwa station.
Officer, gonga, kushika kwanza mwenye amenigonga.
Ah, ingia hapo nyuma. Hauna license na hauna insurance na makani. Kwenda huko.
Officer, si wacha nikuitie nduthi utufuate nyuma, huwezi endesha hii gari.
We gari inafunguliwa namna gani?
Shuka, shuka. Sasa hata wewe enda nyuma.
Tuende hapo kwa nduthi.
Officer, huwezi niachilia hivyo. Shika mwenye amenigonga, gari ikuwe ya kazi.
All right, so that was a skit by Henry Desagu, and we've at least seen how he does it. Sasa nikuulize, mpaka unafika 1.1 million views on YouTube. How?
Generally huku Mwihoko, I take it from the surrounding. Like the skit we are doing is one of the most common thing yenye happen hapa. Wasi wa nduthi wanagonganga gari alafu wanahepa.
Kwani the only thing, yani the most common thing, you know shida hapa.
They like unajua zile shida za hapa, alafu unaona the roads. Msi wa nduthi hata anaweza kuwa on the right way lakini barabara impush to hit him. So what happens, we just take the scenario happening around here, alafu tunazifanya. Mambo ni aje?
Mko fiti?
Na mafans uko nao.
Nirende yangu yako huko bana, mimi ni prince.
Sasa nikuulize, unasema maisha vile iliendelea kukugonga. Vile wewe ulikuwa hustler umeanza wewe uko chuo.
Mi ni hustler, nimetry kukuja ma audition ki National Theatre. Ai, wanaona kwanza mimi niko na kamwili kadogo, roles zinanikataa. Unajua wanataka sijui tall, sijui kila kitu eh.
So dark and handsome. Okay, so you're handsome, lakini ile tu wewe ni brown, not dark.
Sasa mi ni brown, nikakuwa too brown, I was too brown. So alafu mara anakuambia ulie. Mimi ile shida umekula maishani, machozi itoke wapi? So what I started ndio tukaanza kukuja nikaona ni create vitu zangu ni put online. Alafu pia nilikuwa nataka kuonyesha mayouth ile sometimes you might lack the platform but you create your platform.
Yes.
Mambo ni aje?
Huh?
Mm?
Huh?
Ah, umeleta mbugi yote hapa hivi.
Sasa poa sana.
Nimeleta Betty akuja aone hii Mwihoko yetu iko aje.
Poa sasa. Na unakula peke yako?
Mambo ni aje? Mm.
Aziz, wewe umeshaanza. Sasa nataka kunipatia umebakisha sasa.
Unaona huyu baada ya kuita mahali penye amejiweka hiyo.
Eh? Sasa huku sasa ndo Mwihoko.
Bana jo.
Aha. Sasa nyinyi mnatambua Henry aje sasa? Mnamtambuaje? Huyu ni msee wenyu ama anatudanganya hapa?
Eh?
Aha.
Eh, ni mani. Nataka kuna hii rende yangu imekuja hapa nikuonyeshe pale nini nikupigishe raundi pale. Sasa this is the stage, like sasa stage main ya Mwihoko.
Kabisa tushi. Ati mnauza uji?
Iko wapi?
Ati wanauza uji tena saa hii saa 7 wazee, unajua mtu kunywaje uji saa hizi?
Iko wapi? Iko wapi? Ah.
Wa.
Eh.
Aha. Sawa, tutest mami. Kwani shida kuna shida?
You get paid. Eh?
Acha tutest tusikie. Henry wewe.
Mm.
Aha. Hii ndio umesema ati usiweke mingi sana. Na umesema hii uji ni hii ni type gani?
Mhm.
Hii sijaiona hii. Kutoka Meru. Inaitwa Mokio.
Mukio.
Wa Mokio.
Wa Mukio.
Wa Mokio.
Mukio. Mukio.
Haya. Cheers, cheers, cheers.
Kaeni. Nyinyi kama watu wa stage, huyu mama amewa we.
Cheers. Asante. Umesema hii inaitwa Wamokio, Wamokio.
Mukio.
Wamokio, Wamokio.
Ile shoro. Shoro, oshoro.
Oshoro. Sisi tunasemanga oso, oso kwa Wakamba ni oso.
Oso? Huko ni oshoro.
Okay, sawa.
Eh.
Osonzeo.
Eh. Ah.
Haya, sawa. Let's taste Wamokio.
Eh, na kana sukari.
Oh, it's nice. It's nice. Ah, it's really nice. Oh, it's really nice. Ah, iko it's nice. Na ni kama umeweka ni kama ni ndimu kidogo. Yeah, man. Cheers basi. Eh, oh, mtu akunywe kwa first unacheza alafu unakunywa bro.
Sasa hii ni dabu ya pili man. Hii huku tunakunywanga watu wajui cheers bwana. Wanakujanga hapa na kiu sana.
So that's umetuonyesha your hood.
Eh. Eh, sasa hii sasa ndio the hood maskit nini huku we have done a lot of them sasa huku hivi.
Hizi are the hood sasa. A lot of them.
Hapa hivi ndio huku hivi. Though siku hizi sasa watu wanasema hey, Desagu Desagu, watu wanasema kijana ameomoka. Sasa wananisumbua sumbua ameomoka.
Ameomo?
Inamaanisha like you are in this level umeenda another level.
Oh, yani ume?
Eh, umeomoka like maisha imekuamua.
Okay, umeomoka.
Oh, unashika hizo.
Mimi nimeomoka.
Eh, sasa kama wewe unakuanga tu umeomoka.
Lakini niliomoka.
Eh, uliomoka kitambo hivyo. So ndakupeleka ka place kingine tulikuwa tume prepare food, uonje kidogo, uonje kidogo.
Sawa basi. Aki tueshe. Uji nimekunywa.
Uji umekunywa sana, niende nikuonjeshe food kidogo.
Sawa basi. All right, let's go have some food.
Eh.
Sasa tumefika mahali sasa chakula.
Eh, hapa hivi ni
Sasa at least your uji, that uji, was quite nice, yeah.
uji umesikia iko poa. Actually ilikuwa tuanze hapa uka top up, lakini sasa umeanza na top up, alafu sasa ndio unakuja. Hii hapa tunaitanga kamwili.
Kawai?
Like unaona if you are going home na mtu anapika unamwambianga aende hapo butchery apike ugali na kamwili.
Kamwili.
Kamwili sasa hapo ni kanyama.
Mwili yani au kanyama.
Kamwili hivyo ndio tunakaa.
But it looks really delicious. Look at that. It looks really delicious.
Sasa imeweka kuna nini hivyo tupochopocho juu.
Na iko na dania dania. Yenyewe hapo umenijenga. Si ndio?
Si ndio?
Tuongee about childhood yako. First of all, where were you brought up?
Mimi nilizaliwa Nakuru. Place na.
Pia mimi nilizaliwa Nakuru.
Si ndio? Si mimi ni wala.
Pale War Memorial Hospital.
Sasa na mimi ni wa unaona Lanet?
Sasa pia mimi hapo hivyo.
Hapo Lanet hapo ndio nilizaliwa.
Serious?
Place inaitwa Kiamunyeki. Mimi nilizaliwa kwa polygamous family. Alafu sasa mimi nilikuwa first born wa second wife. Tulikuwa 14 kids.
No way.
Eh, tulikuwa wengi sana.
Kwa hivyo hapo ni kujing'ang'ania.
Eh, ni ung'ang'anie bana.
Kujitafuta.
Eh. So kwa ile familia ilikuwa ujitume. Juu unaona mko wengi 14 kids.
14 kids. Wasichana wangapi? Ama hata ukumbuki.
Eh, kulikuwa na sasa kwetu tuko wasichana watatu, kwetu tuko wasichana wawili, vijana watatu. Na mimi ni first born. Hiyo side nyingine nao kuna kama wasichana wasita na vijana kama watano.
Oh. Wewe.
Tuko wengi kabisa eh.
Wa, enyewe kulikuwa na ile motish ile.
Tukiitwa hivi inakaa ni nuclear lakini mnakaa extended family.
So it was a big family.
So mi nilikuwa ule juu sikuwa napenda ule mtu anapenda kukaa home. So mi ni ule mtu wa kutoka nje niongee, I used to be Church, niko drama za church, niko sijui football ya village, niko wapi. So I was very social.
Kila mahali.
So venye nilimaliza Menengai High School ndio nikaitwa KU.
Menengai High School.
Hey, nilikuwa nauliza hiyo siku itafika siku gani.
Eh, KU.
So I came to KU to do economics.
Kwa hivyo ulikuwa ule wale watu wako na yaani mko sawa hesabu hesabu.
Gani hiyo? Ah, si ati nilikuwa sawa, ndio utoke home.
Ama ndio utoke ulikuwa mchali, ulikuwa wale ule mtoto ako like ni msharp ama ulikuwa tu wale wa katikati, wale wa kama sisi tu ama kucheza huko manini.
Ushaangalia ni aje nitatoka huku home nitembea tembea nione. Ah, tuseme when I'm determined nilikuwa huko mbele kabisa, lakini wakati niko lazy, nimeamua kuwa mlazy, niko tu hapa average.
Maisha ya Nairobi ilikuwaje for the first time umekuja?
Life ya campus ilikuwa easy, lakini campus sasa ndio niliingia sasa to do comedy. Kuna group inaitwa Kenyatta University Traveling Theatre. Ilianzishwa kitambo na kina KJ ile
Yeah, ile unakuja kufanya ma set books.
hivyo. Lakini sasa KU mainly tulikuwa sisi ni kuentertain wakati VC ako na guest, wakati student on a certain Thursday sisi ndio tunawa entertain. So hapo ndio nilianza comedy. So ikakaa shule sasa mimi jua ukiwa good in comedy kuna tu private event unaitwa.
Yes, unaenda.
So hata darasa, hey, ulikuwa unaendanga siku unasikia kuna cut sana sana, especially by that year because I had grown kwa hiyo group sana.
Huku unaenda.
Actually by that year hata nikapewangwa job hizi za kuact behind the scene, some of the programs on TV. Wewe uko tu kale kamtu ka behind the scene kakuandika sasa hizo
Hiyo ndio ulianza behind the scenes wala hata wewe ni
kuscript huko behind the scene. So naandika sasa hapo hata ndio nilipata current ka kwanza, nikatoka hostel nikakuja kukaa mahali panaitwa Kahawa Wendani.
Ndio. Okay.
Kahawa Wendani ni karibu na highway. So venye maisha ilienda ikikauka, unaenda hapa unaanza tuseme rent one bedroom ni 15K, unaenda 13, unaenda unamalizia huko.
Unaingeuza ndio
So by that year ndio nilihama nje. Nikakuja nikaanza sasa kukaa huko, nikaanza sasa kudu kuhustle. Sasa hapo ndio ni realize passion yangu yuko kwa economics, iko kwa kudo this comedy stuff.
Na hukumaliza shule, si ndio? Bado hujamaliza shule.
Sijafanya units mbili.
Bado hujamaliza.
Nika nimemaliza lakini sijafanya units mbili.
So you going back to will you ever go back to finish?
Yeah, I'm planning next year because it's just one semester.
Kwa wewe pesa ziliingia na ukaona ukatoka utoke tu shule.
Ah, ni kama unasomea udaktari alafu realize wewe ni mwalimu, so uanze unaona hivyo.
Yeah.
So actually nitaenda kumaliza so that either masters or I can do something else that relates to film and that realize hiyo ndio my passion.
Yes. When was it uliona breakthrough sasa na hii story ya comedy?
Breakthrough inakuja polepole, ikujangi once. There is a time corruption, ile time ya NYS on all that.
Bado iko corruption, bado haijaisha, imagine, lakini nakumbuka hiyo time.
So sasa hiyo time sasa ndio ilikuwa sasa watu wamerealize by the way ina corrupt. So I did a way of narrating how corruption ya Kenya is so big. Nasema the corruption quagmire in this country is ignominious, it is lugubrious, it is colwobos and catwampas. Kenyans are wailing in obnoxious umbwedede.
I am rejuvenated, I am magnanimous and flabbergasted by this issue.
Mpaka unakumbuka.
So nakumbuka, but in real sense it was humor, but what I'm saying, like it is horrible, ina sinya ina kera, unaona it's colwobos ina sinya iko.
It is horrible. It is colossal.
So hiyo ni one of the people walipenda wakashare sana, so ikakuwa one of the videos zenye zilienda huko sana.
Zikaenda viral sasa.
So after hizo kwenda viral, hizo zilikuwa basically ni mimi tu naongea. Then from there I realized people in YouTube wanapenda dramas.
Now let's talk about, kuna dem fulani nimemwona pale online anaitwa Jacqueline Mbugua. Nikaambiwa tu ni that's your wife.
Nalo.
Aya, si girlfriend. Wife.
Ai, ai, umeshafanya FBI pale.
First, yeah, mimi ni journalist. Sasa hebu niambie ni kweli ama si kweli? Mpaka mko na mtoto, mpaka mko na mtoto.
Ai. Wewe, kwani
Serious, nikufungulie sasa YouTube nini Google uone.
aki watanipa.
I swear iko hapo.
Hao ni wanaitwa mabloggers. Hao ni mabloggers.
Hapana. Mpaka amepiga picha na yeye mingi sana.
Ah, so sasa unaona mimi boy.
So are you taken? Tuambie tu mara moja so that we know.
Ai, ai, unajua beautiful lady ya kuuliza hiyo swali ni Wewe unameremeta meremere alafu una So basically unajua sasa sisi mavijana ukishafanya hivi usanii na nini, unaona wasichana wengi. So kujiprotect unachukua kamoja unaficha ndio uweze kufocus na usanii.
Ati kamoja.
Ndio focus na usanii sasa. So kuna huyo mmoja umesema.
Sasa wewe kama mtu uko na influence, what is it that you're doing to try to just positively impact these young men who wanakuangalia?
Oh, kuna hiyo issue kubwa sasa ina affect my youth ya depression na kutake rejection very serious. Most of my skit I'm not the hero, especially if they involve slay queen and all that.
Yes.
Utapata nimechocha huyo dem nini finally tumepatikana na boss amejua mimi hata kumbe hapa mimi ni mzee tu. I'm just so ule dem so ule hata dem aki give up on me na venye mi hui receive nataka kuonyesha maboys it's normally happen, should accept.
Imagine, imagine. Kumbe wewe ni clean na huko. It's yeah.
Na next week hiyo ingine niko na mwingine pia najaribu like I don't, hata kuna mwingine niko na range hivi ameniona kwa barabara, amesema ananitaka nini, venye nilimwambia turudishe gari yard alafu sasa tuende, akaniambia hapana, I want the owner of that yard.
Ulikuwa unajaribu. Yeah.
So what I try to do in my skit, na try kuonyesha rejection and all that, unafaa you take lightly and you live to cause depression ni kitu inasumbua wasee wengi sana hata mayu.
Wengi madem machali. I like that.
Hiyo ndio na hapo.
Gonga hiyo kabisa.
Ah, ndio hiyo hapo hivyo.
Aya, basi sasa tudishe. Okay, so after that tasty, delicious nyama, sumptuous.
Sumptuous.
The second I can't even introduce, I can't just reintroduce my show at peace. Thank you.
Lazima ningerusha hiyo English word.
So after the sumptuous, delicious lunch, now we're here at Motor Hub. That's mpaka umechange sasa t-shirt.
Sasa niko job mode like this.
Sasa uko job, sasa hapa ndo job sasa.
Hapa ndio nauzanga makaa.
So now YouTube is like a side hustle, ama side hustle.
Zote yake ni main hustle. Sijai zipe, they work together.
Na wewe basi una make do, bro. Ebu wewe una make do.
Yeah. Inalingana na ni ngapi. Mimi huamka saa 4, si mapema sana. Lakini afternoon nini?
Imagine. How old are you, by the way?
Mimi bado kidogo nigonge 30.
No way. Wewe ni mdogo wangu. Mimi niko 30.
Uko 30?
Ile ukweli.
Ulinipita tu na kidogo sana, kidogo sana.
So like how much do you make in a month? Wewe tuambie tu kweli. Ama like just tell us. See, already you have somebody uko na dem hata akusia ati tunajipata pabaya.
Hapana wewe.
Tuambie una sponsor ngapi? How much
Of course huwezi sema, unajua nafanya different deals za marketing. So hakuna ile average. Ni huyo anakuja na kajob kake, mna agree hiyo rate card. Mwenye anataka kujua ni how much, aniambie Desagu nitumie rate card. Nitamtumia.
So let's talk about the guys who you work with. There's Miss Gatwiri, kuna Alex, Sloan, kuna ile team, and then also pia,
Kuna slow, kuna ile team. Na kuna Ngure ndio hufanya behind the scene, alafu sasa sisi ndio wa front of the scene.
yeah. Front of the camera, front of the scene basi.
Si front. Oh. Iwezi kuwa behind the scene na front iache kuwa front of the scene.
Sawa basi vile umesema front of the scene. Vile nitakuachia. So how do they also make money? Because they come along, they've been with you almost the whole day. I can imagine you guys mna shoot so many times.
Okay.
So how do wewe unawalipaje?
When is a client ametupea job to work together, sasa si nitakuja nao ni agree kuna client amekuja hapa, he's giving us this, I think you can take this hivyo hivyo, because baka kuna production crew na kuna saa zingine hata tunachochanga tunaweka ma makeup na nini, all those crew. So kuna venye tuna divide, but it's based per job.
Yeah.
Si ati ile ati mimi kuna watu na wa invoice baka na walipa sijui malipo ya uzeeni. Ah, it's per job.
But it's part of the job.
Hata wewe day moja ukikuja tunaongea per job.
Mi unaweza nilipa, si ndio? But then ni kweli, invite me one of these days.
Nitakuita. Bora tuongee bei mzuri tena usiumize boy child. Unaona anajilea ama unataka nirudi mashinani?
Sitaki kukuumiza. What is it that tunaweza taka the boy child? Hata si boy child, boy child na girl child wote, si ndio?
Boy child na girl child.
Unapata that's the hizi ma struggle tu day to day. Wewe kama mmoja wao, what is it advice as we start to wind up the show? Ni nini ambayo unaweza taka kusema?
Knock on opportunities. Usiwache zikuknock. Ziknock ziambie I'm here, I'm this talented, I'm this nini hivyo.
Yeah, don't wait. Right.
Nataka mayouth wafanye hivyo. Pande ya gava mi kwanza part ningependa, yani unapata si tunataka kujituma lakini umefungiwa. Kama ni si tunataka equipments. Equipments unapata umepigwa tax. Na wewe ni kijana umejilea, umehustle, umehustle.
Umehustle, umepata job moja.
Ukienda kubuy camera ndio gava imeweka tax iko high. Kama ni online story ya bundles, there's a time nilifanya story ya mambo ni YouTube kuchocha like rates za kutumia YouTube na social media zipushiwe chini, internet ikuwa available, because internet ikuwa available everywhere, mayouth wengi watatafuta job, wanaweza jicreate.
Actually, huku kwetu inakuanga one of the most expensive countries when it comes to stories za internet.
Si unaona? Sasa kwanza hiyo area ya Mwihoko sasa inatusumbua. Inalipishwa expense na bado haijapenya vizuri.
So ile kidogo una get ina
Bado kuna video unanipata juu ya mtu nimekaa hivi ndio imalize kuupload, imehang 96%. So gava Kenya ningependa hizo facilities zenye zimetusaidia watu kama sisi ujipush peke yako bila kushinda ukiomba job na nini ziletwe chini.
Right.
Tuache kuwekwa CRB bwana. Unapata kama mimi huko ni landlord.
Matax, CRB. What?
Umewekwa CRB, mimi ni landlord, eh?
Bro, CRB. Huko hata kabla hujachukua unawekwa ni kama ni kubaya.
Huwezi chukua ka loan hata uchukue kamera hata uchukue. Ukimaliza tu hivi, unaona ukimaliza tu hivi campus, akin kama ni help ndio hapo.
Ni kama
Hata wakupei miezi 2 na hao kwanza tukua semester walikuwa wanachelewesha. Inafika huko katikati ya sem. So hata nawaambia si mtu handa huko katikati ya maisha.
Maleta.
Wachani kutuhanda mapema sana.
Si saizi. So hii ni yako, hizi gari zote ni zako.
Nadanganya. Ni zangu lakini chini ya maji. Kama sasa boss hayuko hakuna kitu mtu anaweza niambia hapa.
Chini ya maji. I know.
Akiingia bana. Sasa hapa unataka umesema unataka range.
Mimi nataka hii Ranger Raptor kabisa.
Hii hivi tunatoa hizi na kwambia tukupaki uende nayo hivyo pesa unitumiange baadaye.
Hata tu nene tu na nitakutumia baadaye, nitakuandikia check half now, half ingine unipatie kama miezi kama 2, 6.3 tuta.
Juu ni saa hii juu mimi ndio. Haki unasikia venye haki uko na pesa unapeana miezi 2. Mimi unajua nipe half, nipe 5 years, ni mortgage na ni gari.
Alright.
Hii tunakuitishia hata ingianga ndani nikutolea hizi.
Leta funguo. Alright, ngoja kabla tuende sasa. Si basi Tuambie kwa heri, tumia kamera, ambia wase kwa heri.
Ah, wase.
Mtu ukinifungia hii gari niende, acha nipigie bank saizi.
Wase, thank you so much kwa kufollow. I'm Henry Desagu, the guy from Mwihoko, the prince that was promised. Thank you so much for following me, kusubscribe YouTube yangu. Otherwise kama mngekuwa mmesubscribe mngeniacha in a state of umbwedede. But now that you follow me, man, I just feel katuampas. Na thank you, muendelee kutufollow YouTube, kufollow watu wote wako YouTube, we create an online industry.
So this has been Up Close with Henry Desagu on Weekend with Betty. It has been amazing. And yeah, so let me get the key to my Raptor Ranger Ford and then tunifungiwe tuende nyumbani.